Umekuja ndani ya tumbo langu, kuta utatoka huku, mwingine utatoka huku, utaenda mwingine huku, mwingine huku. Saba hujaenda wakati saa saba watu wanaenda kuswali, wewe uende kuswali. Kuna nge na nyoka wanatumwa wanakuja kukugonga. Saa hiyo bado unasubiri hukumu, mateso yanaanzia hapo hapo. Na nikwambie wewe ni nani? Haufai msikitini, haufai kanisani, hata kwa waganga mwenyewe haufai. Waganga wamekuloga mpaka wamekuchoka, wamekufanya kuwa tambara na dekio. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule tajiri wakati yuko kwenye lile ziwa la moto anaungua kule kuzimu, akatazama juu namna hii, akamwona Ibrahimu, akamwona na Lazaro amekaa kwenye kifua cha Ibrahimu. Biblia inasema wakati ametazama namna hii, akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, ninaomba umtume huyo Lazaro. Unajua kuna watu wengine huku duniani wamezoea kutumikisha watu, wanafikiri kule mbinguni watatumikisha hivyo hivyo. Yaani wanajua akifika hata mbinguni watatumatuma hivyo hivyo. Biblia inasema alipokuwa anamwambia Ibrahim, akamtazama na Lazaro, akamwambia naomba mtume Lazaro aende achukue tu achovya hata kidole cha maji. Akachovya namna hii, anasema hata afanye namna hii. Wakati anafanya namna hii, hata walau basi yadondoke hapa, yadondoke tu ili aweze kuburudisha kinywa chake, aweze kuburudisha koo lake. Lakini Biblia inasema Ibrahimu akamwambia, haiwezekani, wewe umeponda raha sana huko duniani, umekula ya kwako huko duniani. Saa hii Lazaro yuko huku kwangu, yuko huko mbinguni, na yeye anastarehe, anastarehe na yeye, wewe endelea kuteseka. Akamwambia, Baba Ibrahimu, naomba unisaidie, mtume tu Lazaro jamani, aende tu afike kule, aende tu aingize kidole kwenye maji, aje hapa nileteni burudike koo langu. Oh, Ibrahimu akamwambia hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Kuna shimo kubwa sana hapa kati ambayo imetutenga kati yetu sisi na nyie huko. Niendeleeni kuungua huko, wacha sisi tuendelee kustarehe. Nataka nikwambie, kiburi cha mwanadamu huwa kinaisha, huwa kina mwisho. Hicho unachokifanya kina mwisho, lakini Yesu anasema saa ya wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokwambia ni kweli na amina. Ni kweli na amina. Neno hili kama sivyo, Yesu anasema kama kungekuwa hakuna makao basi nisingewaambia, lakini bado anatuonyesha kwa habari ya Lazaro amekaa kwenye kiti kile, kwenye ule mji ule wa uzima wa milele, lakini yule tajiri anateketea, yule tajiri anateseka, yule tajiri analia. Akasema, Ibrahim, naomba baba, mara nyingine ya tatu, ikiwa kuna korongo, ikiwa kuna shimo la kutenga, Ibrahimu baba, na kuomba umtume Lazaro basi aondokee huko huko, aende kule duniani, akawaambie ndugu zangu, akawaambie ndugu zangu, kuna kaka yangu na wadogo zangu, kuna wajomba na mashangazi wako huko wanaponda raha, wanakunywa kile kitu kisichofaa, wanafanya mambo ambayo hayafai. Saa hizi kuna mwingine anafungua bia, saa hizi kuna mwingine anakunywa chang'aa, saa hizi kuna mwingine anakunywa vitu visivyofaa. Leo Ibrahimu, naomba, naomba, naomba aende huyo, aende Lazaro akawape taarifa, akawaambie watubu. La Ibrahimu akasema, oh, mimi sijui saa hii hapa, sijui. Biblia inasema akamwambia mtume Lazaro akawaambie wale watu ya kwamba watubu, huku hapafai, wasije huku, maana wasipotubu watakuja huku jehanamu, wataangamia, watateseka. Nenda kawaambie waache mambo maovu, Ishi utakatifu, waambie waache wanachokifanya. Ibrahimu akamwambia, huko duniani wako akina Elisha wanayodharaulika, wanaonekana kana kwamba wako wamezaliwa kwenye mji wa Nduwira, ni wenyeji wa hapa, wanasema kwamba wanajua tabia zake. Wako hao, wako wengine wakina Tito wametoka Arusha, wamewaenda huko, wako huko, wataenda wakiwasikia sawa, lakini wasipowasikia basi. Maana hao watu hata kama akitoka mtu kutoka kwa wafu wanaweza wasimsikie. Kama hawatamsikia hata huyo niliyemtuma, ana miguu kama ya kwao, ana macho kama ya kwao, ana kinywa kama cha kwao, anavaa kama wao, anakula kama wao. Kama hawatamsikia, hata nikimtuma Lazaro hawawezi kumsikia. Wako akina Musa, wako manabii, wako mitume, injili inahubiriwa kila mahali, lakini mwanangu, unafanya shingo kuwa ngumu. Nataka nikwambie, utachomwa moto milele, utaugua milele, utateseka milele, utaomba kama huyo tajiri, utalia kama huyo tajiri, wala hakuna atakaye kusikia. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anasema itengeneze njia ya Bwana, yanyoonyeshe mapito yako, tengeneza maisha yako na Bwana. Shetani amekutesa, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa kitu naongea. Biblia inatuambia wazi vile tajiri alivyokuwa analia na Lazaro saa hiyo anastarehe, anastarehe, amekaa kwenye kile kiti cha kuzunguka kama kile cha pale ofisini kwangu, na hata kile cha pale ofisini kwangu hakina ubora kama hicho. Anazunguka tu namna hii hivi tu, anakula maisha, upepo kama huu wa huku kwenu. Utofauti wa kule, hakuna njaa, hakuna mke wala mume, hakuna watoto, hakuna kujuta. Na nataka nikwambie ukweli, usiangalie watu wanasema nini, usiangalie watu wanasema nini. Nataka nikwambie, kuanzia jana nimekuambia hivi, mimi nimekuja hapa sikufata pesa. Ndugu, hamna pesa ya kunipa. Haleluya. Hamna hela ya kunipa ndugu hapa, hamna. Hapa pesa zetu ni mpaka tufanye kazi, tulime masika, kiangazi tuvune. Ikizidi kuwa na pesa ni miezi miwili, lakini kwa sababu kuna maroho ya chuma ulete, nakwambia unauza hapo hapo, imeishia shambani. Ulishakopa kabla bado hujavuna. Utanipa nini? Utamuhonga Mungu? Lakini sisi kule pesa usiku na mchana zinazunguka tu. Ulime usilime, uvune usivune, hela ziko tu zinafanya hivi. Amen. Ni wewe ukiweza kutega tu mtego upate pesa, maisha yaendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali mimi nahubiri injili, sijui kama watu wasio na wito wanaweza kufika. Kama watu wanafuata hawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi mpaka nilikuwa namwambia mwanangu, ningejua hivi, ningekuja na gari langu kabisa. Kumbe huo ni hivi. Kwa nini? Nilikuwa nataka nione. Na Mungu alisema nenda kawaambie kuna sehemu mbili, kuna uzima wa milele na maisha jehanamu ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo unashupaza shingo? Kwa nini unaziba masikio, unaweka pamba, unafanya kana kwamba hausikii? Saa hii okoka, okoka. Ngoja nikutolee mfano huu hapa. Sio mfano, ni ushuhuda kabisa unaishi mpaka leo kwenye maisha yangu. Nilikutana na kijana mmoja, ilikuwa anaendesha bodaboda. Nikamwambia, she rafiki, okoka. Wewe unamjua. Nikamwambia okoka, achana na hii biashara, Akaniambia, mtumishi, alafu na mimi nilikuwa naendesha bodaboda. Na mimi nilikuwa naendesha bodaboda. Haya, huyu muendesha bodaboda mwenzangu. Nikamwambia, sikia, mimi niko na malengo, naenda mbali. Alafu mimi si mtu mdogo. Ninachokuambia hiki nakwambia cha kimungu. Acha hiyo biashara. Ilikuwa anakunywa pombe, anakula kuberi, anakula ugoro. Kuna vile viroba anang'ata hivi alafu anabimina namna hii. Na nikamwambia acha. Na kijana alikuwa Sabato, nakumbuka kabisa. Na siku hiyo ninamshauri, tumekaa chini ya mti. Kanisa lao liko kama hapa hivi. Tumekaa kama hapa chini ya mti, chini ya mti wa mretemu. Hey, hey. Sitasahau. Akaniambia leo ni Alhamisi. Akaniambia leo ni Ijumaa. Kesho taenda kanisani. Kunywa ya mwisho. Leo ninakunywa ya mwisho, naenda kanisani kutubu, natengeneza kabisa na Mungu. Nabariki na ndoa kabisa. Ni fiki. Kama ni kweli basi na hivyo, lakini mimi nilikuwa nataka saa hii. Akaniambia hamna shida, hamna shida, kesho naenda kanisani. Ilipofika saa 3 saa 4 amekaa kijiweni namna hii, kama wewe ulivyokaa hapa kijiweni namna hii. Unashika stiki wazungu, majini, mapepo, wazungu wameleta Freemason, wamekuletea pulteo, wamekuletea simu za NASA. Una kisimu chako umenunua, umeuza kializeti gunia 2, unatesa mtaa mzima, unajiona umefika mbinguni. Haujafika bado, bado haujafika. Wacha kiburi, injili imekuja. Tulia kwa Yesu, sikiliza, msikilize Yesu anaongea nini. Kijana, wacha kiburi, acha kiburi. Haleluya. Kijana nikamwambia ndugu yangu, akaniambia mtumishi, kesho ninaenda. Ilipofika saa 3 ya usiku, amekaa kijiweni, anakata viroba vyake anatupia, ameweka mguu namna hii. Mvua ikanyesha, mvua ikanyesha. Iliponyesha, ashukuriwe Mungu, na mimi nilikuwa nimeenda mahali kuangalia angalia mambo yangu fulani kwa habari ya kuangalia kuhusiana na familia. Mvua ya saa 4, saa 5 akaza, hii mvua mbona ni kama inazidi, wacha niendeshe bodaboda niende nyumbani. Akawasha bodaboda anaenda nyumbani. Ile anafika karibu na nyumbani, nyumba ni kama hapa yamkini na kwenye ile duka pale, ghafla kuna kigongo akateleza, kuna mto unapita, akavuka mto. Ile anavuka mto vizuri, afike mahali sasa apande, akateleza, bodaboda ikarudi, yeye akaruka, akakimbia, akaenda nyumbani, akaita watu, jamani, naombeni nisaidieni, bodaboda yangu inaenda, naombeni nisaidie jamani, bodaboda inaenda. Watu wanaamka kwenda kumsaidia, yeye akatangulia, anakimbia kuwahi bodaboda, akaikamata bodaboda na mikono yake. Ghafla wakati anavuta bodaboda, maji yakaongezeka. Saa hiyo hiyo yeye na bodaboda, bodaboda na yeye, yeye na maji, maji na yeye, bodaboda na maji, maji na bodaboda. Akatupiwa kwenye mto, akazama huku juu, magogo yakamwangukia, akafa hapo hapo. Watu wanakuja wanaona mtu amepigwa chini, akatupwa ya kwanza, akarudishwa ya pili, bodaboda iko pale pale, maji hayabebaji chuma, akachukuliwa. Watu wakakimbia zunguka, tukatafuta Jumamosi asubuhi hakuna mtu, Jumapili hakuna mtu. Ilipofika Jumapili saa 11 tunaenda kumkuta kama hapa, mimi sijui umbali wa huku kwenu, lakini tulimkuta mbali mahali maji yanakutanika, alafu akaingizwa, kichwa kikatangulia. Kuna mwamba umekaa namna hii, kichwa kikatangulia pale, alafu miguu ikakaa nyuma. Amevuliwa nguo zote mpaka pete, kila kitu ametolewa, kila kitu, amevunjwa vunjwa, kasha danja muda mpaka maji yamemkataa. Na maji ni makorofi, yana akili, yanakutoa wakati wewe una nani, Wakati mzima yanakubeba, lakini ukifa kuweka pembeni. Tukamkuta ndugu ameshakufa, kilichobaki ni kumtoa, tukaenda kumzika. Jiulize, kwa mujibu wa Biblia na imani yangu nilionayo, yule jamaa saa hii anakula maisha, yuko na yule tajiri, wanasema turehemu jamani, tusaidie, tutumieni tu. Saa hizi sio ajabu anamuona, yani sikiliza rafiki yangu kile ilikuwa anachoniambia, ningempokea Yesu kweli. Alafu huwezi amini, anamwacha mke ana mimba ya mwezi mmoja na hajawahi kupata mtoto, na ndo mtoto wa kwanza. Nataka nikwambie, kuzimu, mauti, haijalishi una watoto 100, haijalishi umezaa, haijalishi hujazaa, haijalishi unafunga suruali hapa, haijalishi unavaa suruali huku, haijalishi unavaa hivi, haijalishi una smartphone, haijalishi una nini. Tuna simu ya mamilioni hapa, lakini tunaona takataka. Tuna magari lakini tunaona takataka. Yesu tunamwona ndio kila kitu. Nataka nikwambie, Yesu ndio kila kitu. Tulinyoaga na tukakaa namna hii, lakini tukaona haina maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananibariki usafiri mara ya kwanza, tena sio usafiri, hizi baskeli, hizi bodaboda hizi ambazo kuzimu wametutolea zinatumalizia vijana kila siku. Haleluya. Na mimi nawaambieni, msipotafuta Mungu vijana, mtasaidiwa wake zenu. Mimi naongea maneno magumu sana. Mtasaidiwa wake zenu. Hizi bodaboda hizi. Hakuna mwanamke anaweza kuishi na kijana ambaye hana miguu. Hakuna mtu anaweza kuishi na mlemavu. Hakuna hiyo biashara. Hakuna. Atakupenda wakati una miguu miwili, lakini ukipata accident size hapa, atakuvumilia sana miezi miwili. Tafuta Yesu. Mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha. Atakaa na wewe siku zote. Kwa nini uhangaike? Tulia kwa Bwana. Achana na hizo biashara. Mimi nilikuwa ninaambiwa, ase, nenda kahubiri Bwana, nenda ase, mtumishi eti. Achana na hii biashara na mimi. Yaani nitaenda tu, nitaenda tu. Nilikufa masaa 12. Wakati mwingine watu wanaona napofuta ili jicho namna hii, wanasema upako umeshuka. Lakini sio upako. Ili jicho lilitoka kama taa ya pikipiki, kama balbu ya pikipiki ilitoka yote. Saa hiyo nimekufa masaa 12, madaktari wanarudisha, mimi sijui. Mke wangu amekaa kwenye kitanda anasema siondoki. Hapa siondoka. Sasa ondoka tumpeleke mochwari. Anasema siondoki, muacheni, acheni kwanza. Kama ingekuwa wengine wanapelekwa kwa mochwari, rafiki yangu, sio kwamba wamekufa. Wanasukumiziwaga tu. Kuna jamaa alifufukia mochwari. Alafu na wale majamaa mochwari wa babe wewe wanakaaga na rungu. Ukinyanyuka na mleo umefufuka na kule daktari amesha saini. Unarudi hapo hapo. Hayo yote ya nini? Mungu akasema huyu ni mtumishi wangu anaamka. Saa 12 asubuhi nanyanyuka. Nashtuka. Mke wangu akanizuia, nikamwambia kuna nini? Ananiambia tulia baba, kuna nini? Tulia. Akanizuia, wewe ni nani? Tulia. Mpaka daktari akaja kunisaidia, wakanidunga kwanza. Nikatulia. Baadaye naanza kupata ufahamu. Ti, ti, ndo narudi. Alafu baadaye mke ananiambia, wewe jana si ulipata ajali? Kiburi. Kuna sehemu ngapi? Kuna sehemu ngapi? Chagua hivi leo. Mema au mabaya, chagua. Kuna njia mbili ziko mbele yako. Simama juu kwa miguu yako. Kama huko huko unataka kumpa Yesu maisha, njoo. Muda wetu umeenda. Muda wetu umesonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Njoo mpe Yesu maisha. Njoo mpe Yesu maisha. Mimi nitaondoka hapa. Nitakuacha na nitakuacha hapa na Elisha. Elisha wa kwenu huyu hapa. Mimi alinileta tu hapa, alitumika kama mlango. Mungu alimtumia mimi kufika hapa. Kwanza ilikuwa simjui, nimekuja kumuona Elisha, kumbe ndio huyu hapa. Mimi nitaondoka, Tarudi, nitaenda mahali pengine, lakini leo njoo umpokee Yesu.